Message Zitto hakujibu chochote, lakini nadhani ni hasira. Baada ya, unajua ukishakuwa umepoteza unakuwa na hasira. Hajajibu, lakini bado kuna vitu ambavyo anavyo yeye Zitto ambavyo mimi navitaka nivitumie kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Yeah, ni kweli kabisa nimeshinda ubunge katika jimbo ambalo lilikuwa ni jimbo gumu. Lilikuwa ni jimbo gumu kwa sababu mtu nilikuwa nashindana naye ni mtu ambaye alikuwa na kila aina ya mbinu ya kuweza kushinda. Ni mzoefu na ni mtu anajua vitu vingi sana kwenye siasa. Inawezekana kwa namna moja au nyingine anaweza kuwa ananizidi kujua vitu vingi sana kwenye siasa. Kwa hiyo nimepambana naye, lakini ukweli umeushinda uongo, na ndio maana nimepata kura nyingi sana kumzidi. Nimetumia mbinu zote, nimetumia technology, nimetumia ushawishi, nimetumia kila aina ya mbinu kuweza kushinda uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29. Na kuna mahala ambapo nilikuwa naona anafanya makosa, kwa nilikuwa natumia yale makosa kama sehemu ya mimi kuweza kupata kura ambazo zingeweza kumpigia yeye na nikazichukua. Wananchi wa Kigoma mjini wanataka mtu ambaye anaenda kuwasemea wao. Hawataki mtu aenda kusemea tunasema mbunge bahari, mbunge ambaye anasema kuhusiana na taifa, kimataifa ile zaidi kuliko jimbo lake. Wao wanataka mtu ambaye atafocus, na nilidili na vitu ambavyo naamini ndio vinawagusa wananchi wa Kigoma mjini. Na ndio maana nikapata kura nyingi. Wananchi wananiamini, wananijua, ni mtoto wao. So imekaa hivyo. Baada ya uchaguzi nilimtumia message, Zitto hakujibu chochote, lakini nadhani ni hasira. Baada ya, unajua ukishakuwa umepoteza unakuwa na hasira. Hajajibu, lakini bado kuna vitu ambavyo anavyo yeye Zitto ambavyo mimi navitaka nivitumie kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Kwa kivyovyote vile nitamtafuta ili atupe, kama kweli yeye ni mzalendo na lengo lake ni Kigoma mjini iweze kupata maendeleo, basi nitamtafuta ili anipe baadhi ya vitu ambavyo naamini vitaleta maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. So nitamtafuta pale, nadhani hasira zake zikishakuwa zimetulia. Yeah. Na mwingine? Ndio.
Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante.
Sababu mchakato uliopitia haukuwa mrahisi kuanzia ndani ya chama mpaka kwenye jukwaa.
Ndio.
Kwa kipindi chote wakati unaanadi sera zako ulikuwa ukisikia kero za wana Kigoma wakikueleza.
Ndio.
Sasa sasa hivi wamekuchagua na ni mbunge wao.
Ndio. Ndio.
Labda umejipanga vipi kuanza na changamoto zipi zinazowakabili hasa zile za msingi, hiyo moja. Lakini pili, umezungumza kuhusu swala la spika na ukadeclare kabisa wewe uko upande wa Zungu.
Yeah. Yeah.
Lakini Zungu licha ya uzoefu alionao muda mrefu bungeni, ni mgeni wa siasa pase.
Yeah.
Bunge linahitaji masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Sana sana tunaona ndani kuna masuala ya kupitisha mikataba na nini. Unafikiri kwa kipindi hiki cha dunia sasa Zungu ataweza kufiti katika kiti kile na kuweza kuhandle mambo makubwa ya kitaifa ambayo tunakabiliana nayo?
Sahihi. Kwanza nashukuru kwa kunipongeza sana na jimbo la Kigoma mjini, na ni kweli kwamba huu ni muda wa kazi, sio muda tena wa ahadi. Uliahidi, watu wakaamini ahadi zako, wanakupa nafasi ya kwenda kuwaongoza. Sasa huu ni muda wa kutekeleza yale ambayo wananchi waliamini kwamba wewe unaahidi na utayatekeleza. Mimi niliahidi vitu vichache sana katika jimbo la Kigoma mjini kwa sababu nilikuwa najua nikiahidi vitu vingi naweza nikakwama. Mimi nimeahidi kuhusiana na barabara za mitaani. Barabara nyingi za Kigoma mjini ni za vumbi na zinakwamisha maendeleo. Barabara ya vumbi inakwamisha mtu anayetaka kujenga nyumba nzuri nyeupe kwenye eneo hilo asijenge, kwa sababu baada ya wiki moja tu vumbi itakuwa ishaipiga ile ukuta wote utakuwa umeshabadilika rangi. Barabara za vumbi zinatengeneza magonjwa ya kupumua. Barabara za vumbi hazifai kwenye majimbo, hasa majimbo ya mjini. Huwezi kuwa mna jimbo la mjini halafu mnakaa mnapitisha barabara kiwango cha tope. Manake tunasema vumbi kwa sababu ni kwenye jua, lakini mvua ikinyesha inakuwa ni tope. Kwa ni kiwango cha tope. Kwa ni jimbo la Kigoma mjini, moja kati ya sera au moja kati ya mlengo ambao nataka kupita ni wa kuzuia barabara za tope kwenye jimbo la Kigoma mjini. Tunataka hata kama kuna barabara 9 za vumbi au za tope, Pesa hizo zikonvetiwe na tupate hata barabara mbili za lami ili kuweza kuwafanya wananchi waweze kufanya vitu vya maendeleo, waweze kujenga nyumba nzuri. Huwezi kujenga nyumba nzuri sehemu magari yanapita na yanatimua vumbi. Huwezi kujenga hoteli nzuri, huwezi kutandika mashuka mazuri. Ukifungua tu dirisha vumbi lote linaingia chumbani na mashuka yanaharibika. Kwa hiyo hoteli nyingi zinakuwa sasa maeneo mengi zinayakimbia, hata kama ni mazuri, zinaenda kutafuta maeneo ya kujitenga ili kuepuka hasara ya kufanya marekebisho ya mara kwa mara. So niliahidi kuhusu barabara, lakini nimeahidi kuhusiana na masoko ya jioni na kuboresha masoko pia kwa ujumla. Na tayari tumeshaanza kazi. Mabango yote ambayo nilikuwa natumia kwa ajili ya kutangazia watu wanichague, yale mabango yote ambayo niyatengeneza kwa mbao, mbao zaidi ya 8,000 nimetumia kwa ajili ya kutengeneza mabango pamoja na yale makapeti yote, zile mbao tumezibadilisha kuwa meza kwa ajili ya kwenda kuwapa kina mama bure. Kwa hiyo tutakuwa na meza 500 ambazo siku ya shukrani tutaenda kuwagawia wananchi bure ili waweze kupata sehemu nzuri ya kuweza kufanya biashara. Lakini pia naamini serikali yangu, chama changu cha Mapinduzi, ilani ya chama chetu inaelekeza kuhusiana na masoko, inaelekeza kuhusiana na barabara za mjini. Kwa hiyo kupitia ilani yangu ya chama naamini 100% kwamba nitafanikiwa kuweza kupeleka barabara za lami katika jimbo la Kigoma mjini na kuboresha masoko katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia vile vile kuhakikisha ulinzi na usalama hasa kwa wavuvi, wamekuwa wanaibiwa nyavu zao, wanaibiwa mashine na majangili. Kwa naamini tutashirikiana vyema na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kunakuwa na usalama katika biashara ya uvuvi na maeneo mengine tofauti tofauti. Zungumzia kuhusiana na Zungu kwamba kwa maono yako unaona ni anaweza akashindwa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya bunge la kisasa. Zungu ni mzoefu na tumeona akiwa anaongoza na ameweza kupeleka mijadala mingi na ikaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini 100% yeye sio mtu ambaye ameganda sehemu moja, ni mtu ambaye anaweza kubadilika kutokana na mazingira anayokutana nayo. Tunaamini kupitia Zungu kwa sababu tayari tumeshaona kazi yake ambayo amekwisha ifanya. Ni tofauti na kujaribu mtu mwingine ambaye anaweza kaa aidha ni mpya au ni mtu ambaye hatujai kuona akiongoza hiyo mijadala. Kwa hiyo tuna Zungu anabebwa na historia yake, namna ambavyo aliweza kufanya kazi, na ndio maana watu kama sisi ambao ni vijana tunamuunga mkono na namuombea sana Mwenyezi Mungu amsaidie, na nawaomba tena kwa mara nyingine waheshimiwa wabunge, tumchagueni Zungu ambaye ni mzoefu na anaweza kwenda kutupeleka katika mlengo ambao sisi wote tunauhitaji. Na mwingine ana swali? Okay.
Sasa hivi umekuwa mbunge, tunasubiria kukuapisha.
Naam. Ndio.
Ulikuwa kwenye entertainment, msanii, ni influencer pia.
Yeah. Yeah.
Ni mambo gani ambayo hutaki kuenda nayo kwenye nafasi yako mpya ambayo sasa hivi uko nayo kama kiongozi wa serikali na wananchi? Ni mambo gani ambayo kwa sasa unaweza ukasema labda Watanzania sihitaji kwenda nayo, labda naomba mniache sitojihusisha nayo?
Kwanza ni kweli nimekuwa kwenye sanaa, nimekuwa kwenye kama mfanyabiashara, influencer, nimekuwa mtangazaji. Kiuhalisia mambo mengi, wewe unauliza kwamba mambo gani ambayo nitaachana nayo wakati huu naongoza na kama natembea kama kiongozi. Kiuhalisia mambo mengi nitaenda nayo. Sitoweza kuacha mambo mengi kwa sababu yale mambo ndiyo mambo ambayo yamenipa kura nyingi sana kwa wananchi. Unajua watu wengi wanatamani Baba Levo akishachaguliwa kuwa mbunge abadilike tena awe boss. Mimi siwezi kuwa boss. Mimi nilivyoumbwa ndio hivi hivi nilivyo. Kwa hiyo usishangae ukasikia Baba Levo anatoa ngoma, natoa wimbo, wala usishangae kwa sababu ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, kipaji ninacho. Usishangae ukaona nimeposti kitu ambacho kinamsaidia mfanyabiashara kuweza kukuza biashara zake kama influencer, lakini sasa hivi nitakuwa kama kiongozi. Kwa lazima nitaendelea kusupport wafanyabiashara. Hatuwezi kuwatupa wafanyabiashara na kati najua kama mimi nina nguvu kubwa kwenye social media ambao wao pia wafanyabiashara ndio jicho lao. Nataka lakini pia nitazitumia akaunti zangu za social media kupush agenda ambazo zinakwenda kuleta matokeo chanya katika nchi yetu ya Tanzania. Ikiwemo vitu ambao utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi katika ambao tumeitangaza katika uchaguzi huu wa 2025. Kwa lazima tutumie peji zetu kwa ajili ya kupush Vile vitu ambavyo vinatekelezwa, lakini kuwapusha wafanyabiashara wadogo waweze kuwa wakubwa na wakubwa waendelee kuwa wakubwa. Kwa mambo mengi nitaenda nayo, sito yaacha mambo mengi sana. Nitakuwa mbunge ambao katika model ambayo iko tofauti kidogo. Lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina miongozo ambayo mbunge anapaswa kufata. Kwa hiyo tutafata pia miongozo ambayo imewekwa kisheria ili tusiweze kwenda kukinzana na utaratibu wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho nilikuwa nakifanya kinakinzana, tutakiacha. Lakini kama kuna kitu ambacho hakikinzani, tunaenda nacho. Yeah. So nadhani tumemaliza eh? Aya, nashukuru sana.